Hapo zamani za kale kulikuwa na mkulima mmoja aliyeitwa Kilinga. Kilinga aliishi na mke wake huyu. Jina lake lilikuwa Uside. Kilinga na Uside waliishi katika nyumba yao ndogo na ya kupendeza katika kijiji kimoja. Nyumba yao ilikuwa imeezekwa nyasi na kukandikwa udongo ikawa maridadi sana. Walifuga ng'ombe, ng'ombe mzuri mweusi aliyekamuliwa maziwa kila siku. Ng'ombe huyu aliitwa Kakia. Pia walifuga mbuzi mmoja ndume. Mbuzi huyo alikuwa mtukutu sana kama mkia wake. Alirukia kila kitu, alipanda juu ya mawe, alikulakula miti na alikuwa msumbufu lakini mcheshi. Kilinga na Uside walifuga pia kuku mmoja jogoo ambaye alikuwa mwenye sauti nzuri hapo asubuhi. Kukuriku! Kilinga na Uside katika shamba yao ndogo walikuza ndizi, mahindi na mimea mingine kama vile Walipovuna mazao yao waliyaweka ndani ya nyumba yao ndogo kwenye sehemu ya juu ambayo ilihifadhi vyakula vyao kwa muda mrefu. Kulikuwa na panya msumbufu. Alikuwa anakulakula kila kitu, anakula vyakula vya Kilinga na Uside. Wakawa na shida sana, wakashindwa watafanya nini, kwa sababu panya huyu aliwamalizia chakula alafu anatoroka na kujificha shimoni. Mzee Kilinga na Mama Uside walishauriana faraghani suluhisho la tatizo hili la panya kumaliza chakula chao. Waliamua wataenda kununua mtego wa panya. Walinunua mtego wa panya huu hapa, ulikuwa mkali sana. Mtego huu wa panya ulikuwa wa kutisha na wa panya aliogopa kweli kweli alipoona huu mtego wa panya. Mtego wa panya. Bila kupoteza wakati, panya alimwendea jogoo na kuomba msaada kwamba wasaidiane kuutoa mtego wa panya ili usilete madhara. Jogoo hakumsikiza bali alimchekelea na kufanya kokokoko na akaenda zake. Panya alimwendea mbuzi dume kuomba msaada ule ule, lakini mbuzi alimkejeli sana mpaka panya akaaibika. Basi mbuzi dume akaenda zake huku akisema mee, mee, kwani mimi ni panya? Huu ni mtego wa panya, haunihusu. Hatimaye panya alimwendea ng'ombe aliyeitwa Kakia na kumwomba msaada. Akasema, tafadhali Bi Kakia, We ni ng'ombe mzuri, nisaidie tafadhali, tutoe ule mtego ambao umeletwa huko juu ya nyumba, dari ya nyumba, kwa sababu utaleta madhara. Basi ng'ombe akamwangalia na kufikiria kwa hekima na akamwambia kwamba yeye hawezi kujihusisha na mtego wa panya kwa sababu ni mtego wa panya. Panya alilia sana kwa sababu aliona hatari, lakini wenzake hawataki kumsaidia. Alilia sana, lakini hakuwa na la kufanya. Alienda akajificha katika tundu lake kando kando mwa nyumba, huku akiutazama mtego wa panya, mtego wa panya, mtego wa panya. Siku moja nyoka katika pitapita zake akagundua kwamba kuna panya katika tundu fulani. Basi akapita haraka ili amdake na kumla. Katika haraka zake hakuona mtego wa panya, ukamnasa mkia pap, na akatoa kilio cha uchungu hadi mama wa nyumba akamsikia. Mama Usida akasema, labda mtego umeshika panya, wache nikatazame. Akaingia darini na kupapasa papasa, manake kulikuwa na giza, hakuwa anaona chochote. Basi nyoka akamuuma mkono wake, na yeye pia akatoa kilio, auwe! Mzee Kilinga akasema, kuna nini mama mke wangu? Ngoja naja. Akambeba taratibu Mama Uside akampeleka hospitalini, akalazwa na kutibiwa. Lakini kwa sababu kidonda kilikuwa kikubwa, alikaa sana hospitalini. Basi watu, marafiki, watu wa nyumbani walikuja kumwona na ililazimika wale chakula. Mzee akawakisha moto na kuweka nyungu kubwa sana. Alafu akamchinja jogoo na kumweka ndani ya chungu kile ili atokote awe kitoweo. Kwa kuwa wageni walikuwa wengi na chakula kilikuwa kidogo, basi ilimlazimu mzee Kilinga kuchinja yule mbuzi mtukutu. Kile chungu kikubwa cha kupikia kitoweo kikawekwa motoni, yule mbuzi akachinjwa na kutokoteshwa, ikawa nyama kwa wageni. Watu walikuja wengi sana kusikia habari hiyo ya nyoka na walizidi kula. Mwishowe ililazimu ng'ombe achinjwe. Chungu kikubwa kikawekwa motoni na ng'ombe akachinjwa akapikwa. Wageni walikuja wakakula wakashiba. Haya yote panya aliyaona. Alisikitika sana kwamba jogoo, mbuzi dume na ng'ombe hawakumsaidia kuondoa mtego wa panya, mtego wa panya, mtego wa panya. Basi panya akasema, tafadhalini marafiki zangu wale mnasikiliza sasa, tusaidiane. Tukiona mwenzetu ana shida, tusiseme hiyo si shida yangu, ni yake. Tusaidiane, kwa sababu tukisaidiane tunaweza kufanya mengi na pia tutaweza kusonga mbele na kupata Mengi zaidi. Tusaidiane tafadhali.